Inasemaje? 13.
Lakini yeye atakapokuja,
Yeye Roho atakapokuja,
huyo Roho wa kweli,
huyo Roho wa kweli.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ambazo huyo Roho Mtakatifu atafanya kwetu tutakapompokea. Biblia inasema kwamba huyo Roho wa kweli atakapokuja eti atatuongoza kwenye kweli yote. Kweli yote ni nini? Ni hii neno la Mungu, ni hii Biblia ambayo unaipeleka kila siku. Itakuongoza jinsi gani unaweza kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo Roho atakapoingia kwako, hata kama ulikuwa una tabia ambayo inaumiza watu wengine, lakini kwa sababu amekwisha kuingia, kumbuka kwamba atakuongoza kwenye kweli yote. Ile tabia utakapotaka kuifanya, anakuambia hapana, kumbuka maandiko yanasema ukifanya hivi ni dhambi, kwa hiyo usifanye. Unajikuta unarudi, unamsogelea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho wa kweli atakapokuingia wewe, hutatenda dhambi, maana utakuwa unafika sehemu unataka kutenda dhambi, huyo Roho anakukumbusha, kumbuka kuiba ni dhambi, uzinzi ni dhambi, kumbuka usengenyaji ni dhambi, kumbuka uongo ni dhambi. Huyo Roho anakuwa anakuonesha kwamba hicho kitu unataka kukifanya, anakuongoza kwenye kweli yote. Bwana tusaidie sana. Lakini wa pili anaweza kusoma. Wa pili Rumi 8:26. Ndiyo.
Hakika Roho naye
Hakika Roho naye.
hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi inavyotupasa, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikokuweza kutamkwa.
Aha. Amen. Aha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yako vizuri sana. Huyo Roho ambaye tumempokea ama ambaye utampokea, Biblia inasema kwamba anatuwezesha katika udhaifu wetu. Kwa hiyo hata kama unaweza kuwa mgonjwa, hata kama umeweza kuwa umeshindwa kutembea, kuja kwenye kazi ya Mungu, maandiko yanasema ukiwa na Roho Mtakatifu muombe, naye atakuwezesha na utakuwa na nguvu ya kucheza tena, utakuwa na nguvu ya kuruka tena, utakuwa na nguvu ya kuimba tena, utakuwa na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia sio hiyo tu, eti anakuombea, anatuombea kila siku. Sisi hatujui kuomba, maana tunaomba vibaya. Unaweza kuwa hapa tukisema kipindi cha mahitaji na mahitaji 50, lakini Roho Mtakatifu umeyaweka yote mbele za Mungu, na huyo Roho anachambua, anaangalia lile ambalo linawezekana kwa Mungu, ambalo Mungu atalifanyia kazi. Anamwambia Baba, kulingana na mtumishi wako huyu ameleta hili ambalo naomba leo umfanyie kama anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunapokuwa tunaomba tuwe na ujasiri, tuwe tunajielewa, tuwe tunaelewa tunaomba nini, tuwe tunachukua maneno ya Mungu kwamba ni kitu cha thamani. Maandiko yanasema kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kutoa mlima huu ukaenda upande wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama unaweza ukaomba ukiwa unaelewa unaomba nini na Roho Mtakatifu anakuelekeza, utakuwa unaomba kitu kizuri na kitafanyika. Mungu atuwezeshe.
Amen.
Lakini tumalize kwa watatu. Watatu anachukua Matendo ya Mitume 1:2-8 yake A. A yake
Matendo ya Mitume 1:8 yake.
8a.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Nilisema A yake tu.
Yake
With A. Lakini mtapokea
Lakini mtapokea akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
nguvu. Amen. Aya yake inatosha. Bwana asifiwe. Huyu Roho ambaye tunakwenda kumpokea, maandiko yanasema kwamba atakapokuja kwetu eti tutapokea nguvu. Hilo ni jambo kubwa sana. Utapokea nguvu, na hiyo nguvu sio nguvu ya kwenda pigana kimwili. Hiyo nguvu ambayo utaipokea sio nguvu ya kwenda kutafuta kujifunza karate. Hiyo nguvu utakayoipokea sio nguvu ya kwenda kutafuta ugomvi pale na wazalendo, lakini nguvu utakayoipokea ni nguvu ambayo itakuwezesha kutenda kazi zako vizuri, kufanya huduma yako vizuri. Ikiwa uko mwimbaji, hiyo nguvu itakapokuingia, kazi ya uimbaji utaitenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ikiwa uko mwombaji, ile nguvu itakapokuingia, kutakuwa nguvu kubwa ambayo itatenda ndani yako na wagonjwa watapona. Utaomba mara moja, watu wanapata uponyaji. Ikiwa wewe ni mwinjilisti, ni mhubiri, itakapokuingia kuna kitu kitabadilika, watu watashangaa, mambo utakuwa unayafanya ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu muna mali. Mimi ni chombo,
Mimi ni chombo cha Bwana,
ndani yangu Baba.
ndani yangu mna
Amina, mimi ni chombo, chombo cha Bwana, ndani yangu Baba.
Ndani yangu mna
Amina, mimi ni chombo, mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu ndani.
Ndani yangu
Amina, sisi ni vyombo, sisi ni vyombo vya Bwana, ndani yetu ndani.
Ndani yetu
Amina, mimi ni chombo, mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Hebu naweza kurudia kumwambia mwenzako kwamba leo hautarudi kama ulivyokuja. Amen. Sasa tumalize na sharti la mtu ambaye anampokea ama atampokea huyo Roho Mtakatifu. Hapo ndo tunamalizia. Bwana tusaidie.